Mange Kimambi kwa namna moja ama nyingine alikuwa na bifu pamoja na Diamond pamoja na ZUCHU, akisema kwamba ZUCHU anachezewa na Diamond Platnumz, lakini pia aliweza kuongea maneno mengi sana, sana kwamba ZUCHU ni king'ang'anizi, ndio maana achiki kwa Diamond. Ni kwamba aliwahi kufanya kitu kimoja Diamond kumwekea kilevi, mwisho wa siku ZUCHU kaenda kushtaki kwa mama yake, lakini ndio hivyo tena, baada ya ZUCHU kuamua kukubali sasa kwa kuwa tayari ishatokea, basi aweze kubaki na Simba. Sasa baada ya kusema hivyo huyu mwanadada na jina la Mange Kimambi, inaonekana kabisa kwamba ZUCHU pamoja na Diamond wameweza kumjibu hivyo Mtwara, wamemjibu Mange Mtwara kwa kuweza kuimba nyimbo yake ya Watasubiri Sana. Diamond aliweza kuimba wimbo huo pamoja na ZUCHU wakiwa pamoja kwenye stage wakishikana na vitu kama vile. Sasa baada ya kufanya hivyo, inaonyesha wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU, au sio bwana, ni kama wamemjibu kwa mafumbo na wamemjibu kisomi Mange Kimambi kwamba sisi hatuwezi kuachana, au sio bwana. Sasa baada ya hivyo tunaona watu wameonekana kushangilia kweli kweli. Mmoja akasema tunausubiri Mange ajibu hii tujuane, wakisema kwamba wanasubiri Mange aweze kujibu. Msema mwenye namba ya Mange amwamshe. Sasa picha ya Mange inafanya nini hapo? Anamchokoza mwenyewe. Hivi Diamond mbona kama kapoteza mvuto, imekuwaje? Hata wenzake waliimbiwa hivyo hivyo na nyimbo za pamoja waliimba kina Tanasha. Sasa hivi yuko zake Kenya huko amesahaulika. Yaani unajua Tanasha alikuwa anacheza na Diamond anaimba pamoja, lakini ndio hivyo. Maisema umesahau kina Hamisa eti wenye wivu wajinyonge. Haya, tunaona gere, tunatunza hizi klipu. Mwingine akasema kwamba sema hata hawaendani, ila anachoona hapa Mondi anachunguliaga sana pesa. Kashajua huyu mtoto hela anayoingiza Wasafi nayo ni nyingi, kwa ili ampige pesa vizuri ni kuwa naye tu ili ajione anapendwa. But hapo naona mapenzi ya kibiashara zaidi, hakuna love. Kwamba ashaona. Yani ni kama anajua anaingiza pesa nyingi sana Wasafi. Alafu wewe unaendana na uliye naye ama afu kuendana naangalia nini ndio mjue anaendana. Mwingine anasema kwamba huyo ndo kipato kwa sasa, ila binti kaoza. Mwingine anasema kwamba Mange wametuchokoza huku mchawi skanka tumalize, au sio bwana? Akisema Mange kama vipi tumalize. Kwa Mange Kimambi bwana, kwa jinsi ambavyo watu wanamfahamu lazima atajibu, lazima atajibu kwa sababu kwa namna moja ama nyingine jambo hili haliwezi kumpita, lakini kwa bahati mbaya hajajibu bado, ila muda ukifika ataweza kuwajibu wale waliomchokoza. Dondosha maoni yako, lakini pia nakukaribisha tena uweze kusubscribe, share, like na kucomment.